Nimepata malalamiko kituo cha hapa na kingine kiko Masaki, hamtoi risiti. Sasa hiyo kutokutoa risiti ni kuibia serikali. Na jana nikampigia mtu mwingine akasema kabisa kwamba kweli alifika hapa risiti mpaka yeye aanze kudai. Na nikamuuliza mtu mwingine naye akasema kweli ili hichi kituo ina hiyo tatizo.
Yaani tena ilikuwa ni mashine, mtandao wa mashine ulikuwa ndio unasumbua.
Sasa kama mashine inasumbua mnaripoti, lakini hamruhusiwi kutoa mafuta bila kumpatia mtu risiti yake. Kwa sababu mkiendelea hivi hichi kituo itabidi tukifunge. Tunaambia wanaibia serikali. Ndio maana tukaanza kuuliza pale, tulijua hapa madereva wetu walikuja kwa ajili ya mwenge. Madereva wameondoka hawajapewa risiti. Tumeambiwa zimeambatanishwa kwenye daftari. Kwenye daftari hazipo risiti. Na hapa yale mafuta ni za inakaribia milioni 7 kwa ajili ya mwenge tu. Kwa hiyo hapo serikali imepoteza shilingi ngapi?
Sisi tu wanasema wamehifadhi.
Namba pale kuwa amechukua na hii amount hii, amount hii, amount hii angalau.
Receipt number hazijaandikwa. Hamjaandika receipt number, hamjaandika. Tumeelewana? Sisi fanya uchunguzi wako hapa tuweze kujua.
Sawa sawa.
Hapa na kuna kituo kingine kule Masaki. Tena kile ndio kinakuhusu.
Cha mzee nani kile yule tena analipa kwetu.
Cha yule analipa kwako kabisa. Yule nasikia naye hatoi receipt.
Yule hatoi risiti. Sawa sawa.
Kituo chochote ambacho hakitoi receipt tunakifunga. Kwa sababu mnaibia serikali.
Barabara.
Dasi unachokuongezea?
Mimi sina cha kuongezea, naomba yale marekebisho mfanye. Tupate risiti ambazo tulinunua kwa ajili ya Mwenge wa Uhuru zaidi ya milioni 6,800,000, lakini sasa risiti zitoke kwa wakati. Tutafanya uchunguzi wetu, tukiona hazitoki kwa wakati tutachukua TRA watakuja kufunga. Huyu ndo kaimu meneja wa TRA wilaya ya Kisarawe.
Sasa hivi mtawasiliana kwa kuwa mtawasiliana na wenzangu
Tutawasiliana na Ilala kwa sababu nyinyi mnalipa Ilala, lakini mpo katika eneo la Kisarawe.
mko kwa eneo la Kisarawe. Sawa, tumeelewa.
Kwa hiyo mwambie tutafanya sio kujirekebisha, yani huo uchunguzi wenyewe tutaufanya na kama kuna makosa yote hatua mtachukuliwa hatua.
Tutajirekebisha.
Lakini kwenda mbele mkiendelea na hii tabia tutafunga hichi kituo. Nadhani tumeeleweka.